Kwenye ngazi yetu hii ya wilaya, na imani wapo ambao wataendelea kujitokeza hapa kwa wingi, na kwa kweli Watanzania wana hamu ya kupata hiyo chanjo. Baada ya kusema hayo, niko tayari kwa ajili ya kuchanjwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kutoka mkoani Iringa, mkuu wa wilaya Mufindi Saad Mtambule tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021 ameongoza zoezi la utoaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa kuwa kwanza kuchanjwa katika hospitali ya mji wa Mafinga. Akizungumza kabla uzinduzi wa utoaji wa chanjo hiyo, mkuu huyo amesema licha ya kupita kwenye makundi mbalimbali kuhamasisha wananchi kujitokeza kuchanjwa chanjo ya Uviko 19 ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alionyesha njia kwa kuchanjwa chanjo hiyo.
Hatua nyingine ambayo ulimwengu imeuchukua na sisi nchi yetu pia tumeichukua, na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ametuonyesha njia kwa kutuagizia chanjo na yeye mwenyewe abichanja, na wote tunafahamu hiyo kuwa tarehe 29 Mheshimiwa Rais alifanya uzinduzi wa chanjo yetu ngazi ya kitaifa. Sisi kama wilaya tumepita kwenye maeneo mbalimbali, kwenye masoko na maeneo mengine ambayo yenye watu wengi, kuhamasisha kuchukua hatua za tahadhari, lakini pia kuhamasisha watu wachanje kwa wale ambao wenye sifa kulingana na ule mwongozo. Kwa kuwa sasa tumepokea hiyo chanjo, sisi pia leo tunaizindua kwenye wilaya yetu hii ya Mufindi chanjo hii kwa makundi yale husika, na nikupongeze daktari kwa hatua hizi za awali ambazo za maandalizi ambayo mmeyafanya, na umetupatia taarifa hapa kwamba mpaka saa hizi tangu mmeanza mmeshachanja watu 34 na idadi hii inaongezeka, na nikiangalia haraka haraka hapo ni kama watu 10 hivi tayari nao pia wanahitaji kupata hiyo chanjo.
Maswali mengi kutoka kwa wananchi wanauliza vipi kuhusu usalama wa chanjo hiyo.
Mheshimiwa Rais ametuambia, wataalamu pia wametuambia kwamba chanjo hii ni salama, ni salama, na ukipata hiyo chanjo kwamba ikitokea sasa wewe ukapata hivi virusi vya Uviko 19, athari yake si sawa na mtu ambayo hajapata hiyo chanjo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa wale wote wanaostahili wenye miaka 50 na kuendelea na wengine wale waliotajwa kwenye mwongozo kupata hiyo chanjo, na hiyo chanjo inatolewa bure, na sisi kwa kweli itatolewa bure kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa, na hii chanjo ni hiari. Kwa hiyo ni uamuzi wa kila mwananchi kutumia hiyo fursa adhimu na nafasi hii ambayo imetolewa na serikali ya kupata hiyo chanjo bure, ni hali yako.
Innocent Mwagama, mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Mafinga, amewatoa hofu wananchi juu ya usalama wa chanjo hiyo.
Zoezi limeanza vizuri, mwamko uko mzuri, wananchi wanajitokeza, wale ambao wako kwenye makundi yaliyotajwa, wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea, na watoa huduma za afya, lakini pia kwenye magonjwa sugu. Katika kipindi cha masaa mawili yaliyopita tangu tumeanza kutoa huduma, tumeshaweza kuwachanja watu 50 mpaka sasa, na bado wanaendelea kuongezeka kuja, na hakuna aliyepata madhara yoyote. Na baada ya kuwa uzinduzi huu umefanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunategemea watu wengi zaidi watajitokeza na wataweza kupata hii chanjo. Chanjo ni hiari na ni bure. Yeyote ambaye anahitaji anaweza kafika hapa na tutampatia, mradi awe kwenye makundi maalum. Tumepokea chanjo 5,000 kwa ajili ya kuzitoa kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Elimu pia ni jukumu letu, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaofika, lakini kwenye makundi mbalimbali, kwenye mikutano tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na umuhimu wa chanjo, usalama wake na pia kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, Uviko 19. Akichagua kuchanja achague wakati ana taarifa sahihi, akichagua kutokuchanja achague wakati ana taarifa sahihi zinazomwezesha kufanya uchaguzi wake anaouona.
Waliofika katika zoezi la utoaji wa chanjo wameomba wananchi wa wilaya Mufindi kuacha kusikiliza maneno ya watu wanaokatisha tamaa, kwani chanjo ni kwa usalama wa kila mmoja wetu.
Mimi naitwa Frimina Lucas Kawiti, nimekuja kuchanja chanjo ya corona kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa hapa kwetu Mafinga, kwa kweli yani mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuja hata njiani nimekuta watu wengi sana wamehamasika kuja kuchanja, na nafikiri wakina mama wenzangu karibu wote watakuja kuchanja.
Mimi nawahamasisha sana wananchi kujikinga hasa kwa kupata hii chanjo. Wasisikilize hizo mila potovu au maneno potovu ya watu mitaani wanayosema kusema kwamba ukichanja chanjo ya korona labda unaweza ukapata madhara au nini. Si kweli kabisa, kwa sababu sisi ndio tunaoonyesha mfano baada ya sisi kuchanja. Kwa hiyo nawaambia yani wasiwe na hofu, waje wote ambao wenye umri unaotakiwa kwa ajili ya kuja kuchanja, ambao waliopewa ruhusa kwa ajili ya kuchanja waje wachanje bila shida.
Mimi nachotaka kusema katika chanjo hii, tupuuze maneno ya watu mbalimbali, akiwemo mpaka mchungaji, sijui hii inaleta mchungaji Gwajima kwamba hii ina matatizo. Hii ni kutuvuruga. Kwanza tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ndugu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hili ameleta utatuzi wa kimaisha, utatuzi wa sisi vijana kuweza kufanya biashara zetu kwa umakini zaidi. Na pia niseme tu, nihamasishe wengine, ni vizuri kuwa na kinga zaidi kuliko tiba. Na tiba yenyewe au hii kinga yenyewe ambayo tumeipata ni kinga watu, itafika mwishoni watu wataikimbilia, afu itakuwa haipo. Watu waende kwa wingi kwenda kuchanja na wampongeze, tushirikiane pamoja kumpongeza rais. Haya mambo anayofanya ni mambo yenye kuleta afya kwa kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Tuache kumvuruga, tumpe kama viongozi wenzetu ambao wanamuunga mkono kuhamasisha jambo hili. Na nchi hii yenye kila kitu itakuwa na neema tele. Kuwa na watu na siasa safi ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, mambo yatakwenda yako barabara.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.